Kosesha amani, mikataba jamaa, unashindwa kuwa huru. Mikataba jamaa, inakosesha amani.
Karibuni kabisa. I say hii hatari.
Duka limeshona tofauti na tulivyozoea.
I say unahisi huu mzigo mpya nini huu?
Cheki vitu vyako vile umeviona?
Ah! Hapa mlipata. I say hapo siruki hapo.
Hatari sana.
Eh bana hii. Sasa nyinyi mnashindana.
Mi bwana.
Nyinyi mna Okay, sawa. Basi vyote vyote.
Wow.
I say hii ni yake.
Tunavyohangaika hivi kama tuna hela.
Wapi jamani?
Karibuni, kuna vitu vipya vizuri vya kisasa.
England. Sasa kama leo
Safi. Naona hapa kuna amani ya akili kidogo.
Amani na makelele haya.
Sasa mziki tu kitu cha kawaida hicho.
Mziki ni grocery hiyo.
Yaani unapomisi, yaani unamisi sehemu yenye mauzauza, sehemu ya ajabu, ulali kwa amani, kila siku usiku unaota ndoto za ajabu, unapamisi.
Mimi nachojiuliza unajua kitu kimoja. Mbona tangu tumefika hapa hajatokea mauzauza? Tukiwa kule atufuata sisi. Hapa tumekuja hayatufuata. Wewe unasemaje hajaisha?
Utajua ya kule na ya hapa. Mimi naona hapa ndo kuna amani, kama hapa sijaona madude kama yale, naona hapa ndo pa kukaa. Na kama sio hapa basi nitaenda kwa Jose.
Mambo my dear.
hizo weka kwanza maana na
Ah, safi mami, vipi?
so sio mabaya.
Sio kwa kuna wili huko.
Jamani, na maneno yako hujaachaga tu jamani.
Jamani, lazima nikupe sifa.
Ya, ni kweli kuna vitu vingi vizuri, naomba tu uchague mwenzangu kitakachokupendeza ubebe.
I say hapa
Asante.
Ya, ukivaa unalipuka unaonekana mtu wa nje. Jamani, karibuni, kuna vitu vingi vizuri. Kuna matisheti,
Wewe njoo uangalie huku, unashangaa shangaa nini?
kuna viatu amazing vya kisasa, si unajua?
Nimeona.
Ukivaa mwenyewe unapendeza.
Kuna mzigo wako nimepewa na madam. Okay, jamani. Cheki vitu vyako vingine hivi huku bwana, unashindwa
Jamani, karibuni sana.
Oh, wow.
kuangalia.
Ah, nichagua sasa wewe. Si nimekupa madaraka. Eh?
Kaa, mimi nichague vyangu tu kama kweli umeamua kuninunulia.
Hebu nitolee hiyo.
Lakini vizuri ukashirikiana na mwenzako ili asije jamani.
Ya, unaniacha peke yangu.
Wewe mimi nimemzoea bwana, nikimchagulia hataki.
Ah, jamani.
Oh, ah, okay, sawa. Naomba, hawezi kunipinga, naomba.
Wewe njoo msaidie, sio hiyo?
Na
Utanyang'anywa shauri yako, itakuwa sio gari yako.
Kazi yake ni kunichagulia mabuti. Okay, sawa.
Wewe naye mambo mengi kama una hela vile jamani.
Eh bana. Eh bana, yani wananichanganya, unajua wananichanganya.
Leo mmekuja siku mbaya, yani sina hata mia.
Kwani sisi tumekufuata hela hapa ndugu yangu?
Mimi sijaelewa.
Kwa hiyo muda huu hadi muondoke, na maana mkae bila kula.
Kwani wewe hujala mpaka sasa hivi? Si tunakula ulichopika.
Sasa basi cha msingi hapo jirani hapo kwa Mama Zubeda anauza miguu ya kuku, vichwa na utumbo wake, fungu hili buku jelo. Kwa hiyo hapo cha msingi kama mtu ana 2000 hapo tuchukue tukanunue zetu, unga nusu, vifuna kuni ziko pale, mimi natoa kitu hapa chapu kwa haraka, tunakula stories zinaenda.
Sio hiyo 200 yenyewe tunayo.
Sikilizeni nikwambieni. Sasa kinachowachekesha hapa nini? Labda mimi nimechekesha.
Mimi sio kwamba nimekucheka, ila tu kwamba nimefurahi hilo fungu, mzigo, sijui utumbo, sijui nini.
Sasa nyinyi ina maana maisha yako tu nyinyi mmeyasahau tangia lini? Tangia mnanifahamu mimi kwetu kuni kuni na mimi vifu vifu na nyinyi.
Mwenzangu
Mnavyonicheka ina maana hayo mambo nyinyi ya kwenu hakuna na myajui kabisa.
hata hatujakucheka mwenzangu.
Kiukweli tu tumefurahi unavyoongea shogangu. Basi kama ndio hivyo tusamee bure.
Tumefurahia tu. Kwanza unajua maisha huku ni raha kwanza yanaonekana.
Maana unapoona unabuku jelo tu unakula.
2000 tu.
Nakwambia vichwa kama sio saba vinane. Miguu, utumbo.
Tia pozi.
Haya mwenzangu. Maisha yenyewe yametushinda, hiyo 2000 yenyewe tunayo.
Nyinyi mliosoma maisha magumu na sisi tusiosoma maisha magumu. Haya inakuwaje sasa?
Kusoma kitu gani ndugu yangu ndio kama hivi.
Sikiliza nikwambie, yaani hapa nilipo sina hata mia. Hii simu yangu yenyewe na wiki hizi haijatua vocha.
Ungejua hizo kazi zenyewe zinapatikana.
Na tumesoma kweli, uko unatushuhudia. Tunaamka saa 9 sisi tunarudi saa 2 usiku. Lakini leo kiko wapi?
Sikilizeni nikwambieni.
Tupo nyumbani kama wewe.
Hapa mjini mambo hayaendi shoga zangu bila udalali. Unaona mtu akitaka chumba dalali, ukitaka kazi za ndani uko kwa Wahindi, mama dalali. Na dalali hawezi kukupeleka hivi hivi bila nini?
Pesa.
Bila pesa.
Kwa hiyo kama pesa mnazo, mimi niwapeleke kwa dalali. Anawatafutia kazi ni chapu kwa haraka. Hanaga shombovu huyo kaka anaitwa Gebo.
Hizo pesa zenyewe, hizo pesa zenyewe ndugu yangu.
Mimi hapo ndo nashindwa kuelewa. Maana hawa wazazi wangu tu nikikaa kuwagusisha hili swala kwamba mimi mbona sipati kazi, hawanielewi. Leo hii nawapelekea jingine, kuna dalali anataka hela, nitapewa kweli mimi?
Mjini shogangu hakuna vitu vya bure. Na mkisema ndo mkae, mumsubirie sijui nani aanze kuajiri, haajiri leo hadi hata kesho. Vyeti mwisho wake vitaliwa nchwa. Muanze kulia mara mbili, kazi hauna na vyeti hauna.
Mwenzangu mimi cha msingi hapa. Tamani unipe hiyo namba ya huyo. Nani sijui Gabriel.
Sio natamani nikupe hiyo namba ya Gebo, alafu wewe uipate kazi ushindwe kunikumbuka.
Ndugu yangu.
Maana Waswahili wanasema pata pesa tujue tabia yako. Inawezekana hapa leo ndo mkipata kazi ndo kimoja. Na hivyo nilipoanza kuwatajia miguu ya kuku mlivyokuwa mnacheka hadi mlininyong'onyesha.
Mambo yasiwe mengi.
Ndugu yangu hata katika hilo usiwaze.
Mambo yasiwe mengi, toa hiyo namba.
Namba hii hapa ya Gabrieli, chukueni mpigieni.
Hebu niandike maana. Lakini asije akawa wale wale tena. Anaeleweka.
Hivi mimi unanijua au unanisikia?
Wewe nakuaminia kwa shughuli hii.
Hebu shika hii hapa namba yake iandike. Sisi Waswahili tunaishi na vimeo na nyie tena.
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwani mimi nina la kusema?
Yaani unatuona kama tuna maisha mazuri eh? Mwenzangu bado na
Kazi gani utapata bila hela? Na wewe bado unawaza kazi gani utapata bila hela? Toa pesa upate pesa.
Hii hapa ndugu yangu simu yako.
Sasa endelea kuvifungia vyeti vyako ndani kama ndo vitakupa pesa.
hujui tu ndio maana unaongea hivyo.
Na huyo Gabriel ataka shilingi ngapi?
Haya.
Sasa tena utaelewana naye mwenyewe.
Hao.
Kama ni 200,000, kama ni 300,000, hiyo ni juu yako. Na wewe mwenyewe pia ujue kulalamika.
Lakini uhakika sababu sio tukaingia mikingi.
Hanaga show mbovu huyo mkaka.
Kweli.
Watu wote wanamfahamu. Ukitoka tu hapo nje ukimuulizia tu unaonyeshwa yule pale. Na wewe ulivyokuwa mrembo hivyo sijui kama utatoka salama.
Mwenzangu.
Ah, karibu mke wangu. Nije nikupokee nini? Mama watoto, karibu. Mbona leo uko sawa vipi? Kulikoni? Kuna jambo lolote nimekukera?
Hivi mume wangu, kwa nini madalali mnakuwa waongo sana?
Mke wangu, kazi ya udalali lazima uwe mwongo kidogo. Unaweza ukaikuta nyumba labda rangi yake lafulafu, lakini mteja lazima muongopee chumba kizuri na nini na nini. Hata kama umeme mle shilingi 10,000, lakini unaambia umeme shilingi 5,000. Hata kama kuna bei kubwa sana, wewe lazima uongope ili ufanikiwe mambo yako.
Cha ajabu zaidi, hata mimi mke wako unaniongopea. Unani utakayemwambia ukweli zaidi ya mimi?
Sasa wewe nimekuongopea nini?
Ukumbuke? Umesahau kabisa umeniongopea nini?
Sasa nikumbushe mke wangu, mimi nina majukumu mengi, na ujukuu na watoto na nini na mambo mengi sana. Sasa nikumbushe tu kitu fulani, mimi nitakumbuka.
Umesahau eh? Sasa kwa taarifa yako, nimesikia kuna nyumba hizi 4 za walimu wenzangu umeuza na wewe ndo dalali mkubwa. Pesa ziko?
Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba.
Wewe utafika mpaka saizi huko. Swadifa.
Andrew, wewe ni mwanamke gani ambaye usielewa?
Swadifa.
Jamani yeye, wewe mtu gani usielewa?
Naomba rudi nyumbani.
Sirudi. Na kama ni kwa ajili ya uchumba
Chumba ndio kwa sababu. Kama unaamua kuvua pete, jua hili uliliamua mapema tu, sio sababu ya hili.
Mambo. Jamani upo?
Nipo shoga yangu.
Haya mambo.
Safi za kwako.
Nzuri jamani. Atuonani my dear. Wewe. Haya niambie. Unapatikana wapi sasa hivi? Wacha. Haya, na wewe siku hizi uko kwa mama ofisi?
Nimepata kazi kwa mtaa wa pili.
Wewe. Hongera. Si bado tupo na jiji letu. Unajua mjini mipango mishe nyingi. Ah, niambie.
Siamini hata nimekutana nawe.
Haya, bora ulipopata kazi na najua hata mimi jamani siti nitapata kazi.
Siamini hata nimekutana nawe siku nyingi.
Haya, shemeji yangu yupo. Baba Jose. Pablo. Haya, yule bwana umempa nini? Kukuganda kama hivyo kama lugha shoga yangu.
Kipendacho roho shoga yangu, mapenzi.
Hata mimi naona sio kwa mahaba hayo. Hapo kama luksi ya suruali hapo. Shoga yangu. Haya bwana, mimi nipo na mishe zangu kama kawaida. Kazi yangu ile ile isobadilika. Wewe nyota zetu za punda kubeba mizigo.
Basi
Basi nitakutafuta. Wiki namba yako si ile ile. We, I promise. Bye.
Wewe ndo mama shughuli, tumekaa na mihamuhamu tuje kupokea maujumbe, wewe ndo mpokea wageni, kila kitu unakuja saa hizi.
Aha.
Tumekusubiri umechelewa, lakini wakati nikutambua kushinda nao utaumia. Umeshafika sehemu tu. Hebu tugae mambo matamu matamu.
Ha, kilichonileta hapa shoga zangu. Mwenzenu naozesha.
Nani tena wewe?
Binti yangu.
Esther wewe?
Huyo.
Kitu kimoja kwanza.
Aha.
Umesoma barua, umekula mahali na kila kitu. Haya, kikubwa kitu kilichokuleta hapa kwetu.
Nawe. Kisha nileta hapa jamani kapu. Mbona na hivyo? Kapu ndo limeleta hapa.
Kumekucha.
Kule.
Umeona shughuli watu.
Na watu wenyewe kama ndo sie.
Kapu sasa hilo. Nataka nijue wewe kama mama ndani ya kapu unataka uweke vikorombwezo gani ili kapu liweze kunona?
Unaijua ndoa kweli wewe? Ndoa unaijua wewe ndoa jamani inavyoumiza kichwa? Unaijua ndoa wewe? Ndoa tunashindwa sisi watu wazima. Unaingilia mlangoni unatamani utokee dirishani. Ndoa leo ukaibebe wewe mtoto mdogo. Uliwahi kuona kichwa cha nyoka kibeba mtungi kweli mwanangu?
Bibi wewe.
Usituangushe siku ya wapambe.
Hapo hapo. Si unajua kwenye kapu unatakiwa kitu gani? Bibi, kwenye kapu kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna karoti, kuna hoho, kuna maparachichi, kuna mapapai, kuna yani kuna kila aina ya kila kitu. Ndio nilichokuwa nataka mimi.
Oh.
Support yenu muhimu jamani, mnisaidie.
Ah, hapo umefika mama. Ehe.
Nawaaminia nyewe tena. Na wakubali.
Tena. Na ndio maana tukafika hapa.
Nimewakubali. Hatari, nimewakubali.
Na hapo amefika.
Hiyo shule yenyewe lini?
Hilo nalo neno.
Tarehe 20 mwezi ujao.
Msituangushe jamani, tunawategemea.
Haina shida, hapa kumefika dada.
Mama shughuli fanya kama unaniona. Mwanamke kijola.
Hatari.
Mike mkononi MC nirushe. Yaani hapa kiharibikigi kitu hichi ndio kinaitwa kijiwe ukwaju, kama kuchachuka unarudi mtini. Yupo nyonyo.
Asante. Sasa basi ngoja.
Ili nikawaalike watu wengine. Si unajua tena.
Haya, haina shida.
Jamani, nawaaminia nawategemea.
Kama kawaida mama Shuri, kama ninakuona siku yenyewe.
Umeona itatambaje?
Hey, kule. Makubwa. Shoga yangu. Hey. Hapa tena.
Pati picha.
Jamani, hebu punguzeni vicheko, watu wazima ni.
Alafu tumejisahau kama umri nao umeshaenda. Vicheko vinatutoka tu vinatapika kwa unafika. Lakini tuseme tukibakisha kwa yule shoga ana mambo mangapi aliyoyachafua hapa mtaani? Mama vikoba, benki, ana mchezo pale kwa yule jirani yangu pale. Amesomba somba ji hivi sasa hivi anakaa wapi?
Hapa mtaani hajulikani hata anapoishi. Leo hii mama nataka niozeshe mwanangu.
Mambo hayo.
Mama atatambia Esther, kesho kutwa atatambia Asmani. Kesho kutwa Bakari atatambia, shogangu utaenda wewe. Ha.
Hiyo nyumba yenyewe kauza shoga yangu.
Niambie koma.
Ai, ulikuwa hujui. Hiyo shule yenyewe sijui anaiwekea wapi.
Ujue sipati picha. Mama Esther huyu. Haya sasa jengine naona jipya limeanza jipya maana yake unajua limeshakuwa
Ah, wewe nakujua. Unajua kwa nini? Yaani wewe mkunde wewe. Unaona kama unachelewa.
Bwana, jana ulilewa sana.
Si unajua afu mimi nikiwa na hangover afu nakuwa na mawazo yangu.
Sikuwa hata na muda wa kuongea na
Najua mimi nikiwa nimelewa unaniona kama wale walevu sana mnaohitaji. Eti Ahmada. Wewe. Cheers. Wow. Thank you.
Basi shoga yangu.
Kuna kitu ambacho mimi sikielewi.
Kitu gani?
Kinanichanganya, ni sijui nifanye nini.
Sasa useme.
Kuna oda imekuja ofisini. Mamake Jose Pablo anatakiwa kuuawa. Na kabla mamake kuuawa anatakiwa auawe Jose Pablo mwenyewe.
Hmm? Sikia nikwambie.
Kinachoniumiza akili, Jose Pablo ni mwanetu sana sana, na tumefanya naye vitu kibao. Tumetoka naye mbali, tumekuwa naye kama ndugu, marafiki. Iweje leo tunaenda kumfanyia vitu kama vile kwa sababu ya pesa? Najiuliza, bosi hajafikiria tunafanya nini ili kumsaidia ndugu yetu.
Nisikize nikwambie. Hakuna wana. Kumbuka tuna chipu kwenye media yetu, sawa? Tunaua Jose, tunaua mama yake. Hakuna wana. Jose nani bwana? Mimi ni muua mamangu mzazi msi Jose bwana. Tunaua Jose.
Sawa, lakini kesho kutwa bosi anatuhitaji.
Hamna noma.
Hii kazi
Oya Ali, njoo na nyie wanangu.
Niambie. Fresh. Shamaliza.
Nyie mwana.
Vipi wewe? Shemeji?
Mshikaji wangu.
Ya.
Aliniambia tu
Kama nilivyokuambia rafiki yangu, Jose anataka nikaishi kwake kila leo, ananisumbua. Anataka tukaishi kama mume na mke. Si unajua tena na mimi nilikwambia yale matatizo yangu rafiki yangu. Naogopa nitaanzia wapi?
Unaogopa nini?
Naanzaje? Naanzia wapi? Nimekuwa nikijitahidi kujaribu, yani kila nikitaka kujaribu nashindwa.
Na huu mzigo nilokuletea, hii zawadi, utakusababisha wewe ujulikane, uwe maarufu,
Sasa hizi.
Salama mpya.
Mbona kelele kelele yao nani?
Sio wapangaji wako hao? Wewe na kujifanya unawasahau.
Sasa wana kelele sana. Unaenda wapi?
Nachukua vikombe nije kuweka chai.
Hebu njoo. Njoo. Kabla tujanywa chai, njoo kwanza. Na neno ndani kuuliza. Mke wangu nimekuita na mazungumzo nataka kuongea na wewe. Katika mizunguko zunguko yangu mke wangu nilipita mimi nikaenda kwa mtaalamu. Mke wangu, hapa inapaswa tuhame tu. Maana mizunguko yangu nilivyozunguka huko nikaangalia, nikafikiria, nikaona hata humu kwenye nyumba yetu kuna matatizo makubwa sana.
Mikataba jamaa. Mikataba jamaa.